Naomba niseme machache kuhusu habari ya kuchagua viongozi hasa katika makanisa. Kanisa la Mungu popote kule liweje, mimi sijui kama ni la Mungu, madam ni kanisa la Mungu, uwe sijui kanisa gani, muwe mnaabudu wapi. Naomba niseme hiki ujumbe ambao unakuhusu wewe. Nyakati hizi ni nyakati ambazo makanisa mengi yanafanya uchaguzi. Uchaguzi unafanya kwa ajili ya kupata wazee wa kanisa, mashemasi. Sikilizeni vizuri. Kama mtu hana sifa, wewe umeingia kwenye baraza lolote la kufanya uchaguzi, wewe umeingia popote pale, hakikisha unaenda sawasawa na Biblia. Kando na hapo, unachagua mtumishi wa shetani kwenu. Kuna kiongozi ambaye anachaguliwa upande wa Mungu na Mungu ndiye anayemchagua. Mfano mzuri, Matendo sura ya kwanza, tutakuja kuiona baadaye. Sasa kama mtu akitaka kuwa mzee wa kanisa awe na sifa gani? Biblia iseme, nyamaza kimya, ni nyamaze kimya. Sifa hizo lazima tumpitishe huyo mtu, na ukikosa pale, kama hayupo usipige kula, acha. Kuliko kupiga kula halafu kaingia mtu mwenyewe ukimpima kwenye maandiko hakai. Bora uache, usije ukaingia kwenye dhambi. Tito 1:5. Kwa sababu hii nalikuacha Krete. Tito, Paulo anamwambia Tito, wewe Tito, nilikuacha Krete kwa sababu hii moja, ili utengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Aje, ikiwa mtu hashitakiwi neno moja, sio kushtakiwa amepeleka injili, huyo ndo tunataka sisi. Ameenda kuhubiri huko akamatwa huko, ameshtakiwa, amevuruga amani, sijui watu. Unajua saa hizi shetani amewasubiri kule wahubiri, amewaandalia migogoro kule. Ikiwa mtu hashtakiwi neno kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya uchamungu, naye ni mume wa mke mmoja. Ukisikia na vichembechembe vya wanawake wawili au zaidi, huyo hafai kuwa kiongozi. Sio viongozi, mtu anachaguliwa kiongozi ni mkuu wa kundi, ni mzee wa kanisa, hapa anaoa mke mwingine hapo pembeni. Hapo Adventista, unajua tuko vitani. Na wanapiga kula tena. Sikia vizuri. Ni mme wa mke mmoja na sio mke wa mme mmoja, hapana. Wazee wote wa kike katika kila kanisa hapaswi kuonekana. Mchungaji yeyote wa kike hapaswi kuonekana. Awe anakaa conference gani, awe anakaa sijui kanisa tu mahali fulani, awe anakaa sijui mtengenezaji wa namna gani. Hakuna andiko limewahi kusema mwanamke awe mchungaji, awe mzee wa kanisa. Hicho kitu hakuna. Unanipata vizuri? Sifa hizi lazima tutembee nazo. Tukikosa tunaacha, tunatafuta siku akipatikana. Sikiza vizuri. Ana watoto waaminio. Ukisema ndio, unapima. Au ulio unaowaona hapo unapima. Na huenda kama tungekuwa tunatumia Biblia, hata hii habari ya kufunga na kuomba huenda hata zingepungua. Kufunga unaombea unanili. Kwa sababu gani? Kama watu wangeangalia hizi sifa, wangepata watu automatic anaingia. Mcha Mungu automatic anaingia kwenye hizi sifa. Achana mabaraza ambao wanakutana, wale wenye hela ndio wanapewa uzee. Kuna mahali fulani niwahi kuchaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Nilipochaguliwa kuwa mzee wa kanisa na sijaoa, kelele zikavutana, hey, tu.
Na mimi nikanyamaza. Kumbe Mungu aliniepusha bwana. Mchungaji baraza likapitisha, mchungaji aliyekuja kuweka mikono akasema huyu bado kijana mdogo. Nikasema amina, Bwana atukuzwe. Lakini umati mkubwa ulikuwa umekubali mimi niwe mzee wa kanisa. Sijaoa, sina mke. Sasa hapa niliingiaje? Sifa gani hii? Na ninajua kuna wazee wengine mpaka saa hii ni wazee wa kanisa hawajaoa, makanisa ya wa General Conference kule. Ukiwaambia ameasi Biblia hawakubali, ila huu ni uasi mmoja wapo. Ana watoto waaminio. Sina watoto, unanichaguaje niwe mzee wa kanisa? Mtu ana watoto anachaguaje awe mzee wa kanisa? Maana kipimo moja hapo awe ameshakuwa ana watoto. Ambia kwani yeye hapewi roho wa Mungu? Anapewa. Kwani Biblia si ndio ina roho wa Mungu hii? Sasa kwa nini iliandika na watoto? Si isingeandika? Au wewe unataka kuniambia una roho wa Mungu sana kuliko Biblia? Hapana. Hapana. Ni sawa na wale wa Pentecost wanasema tunaongoza roho wa Mungu tu, huku anakataa amri za Mungu. Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. Watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Hao watoto. Tuma kitu, fanya kitu fulani. Angalia. Sifa hizo lazima zipitiwe. Na tumpime mtu kwa uhalali. Kama ana sifa hizo anapewa. Wala hamna haja ya kuanza sijui nani anasema fulani, nani anasema fulani. Mwenye sifa ndiye anayetakiwa hapo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Asante, tuendelee. Maana imempasa askofu, mzee wa kanisa, mchungaji, awe mtu asiyeshtakiwa neno, kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Hizo zote ni sifa. Bali awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama ilivyofundishwa. Lazima ashike neno la imani. Mzee wa kanisa unakuta hajui kufundisha. Akipigwa swali anaita wainjilisti. Hey, njoo hapa. Kama kuna kanisa moja kaliingia kazee kamoja kana uwili. Hakaamini utatu, kanaamini uwili. Yaani akasema roho ya Mungu sio nafsi. Makanisa ya General Conference. Kalipoenda pale kale kazee kakawa na hekima kweli, Dar es Salaam huko. Kana hekima. Sasa wale wazee wa kanisa wakajaribu kugongea nako kakawashinda. Kapigiwa simu. Paulo uko wapi? Sasa huyu mzee wa kanisa alijukuaje mzee wa kanisa? Wazee wa kanisa ndio wananipigia simu. Mchungaji ndio kabisa hana habari. Hata hawezi kujadiliana na yule mzee, maana yule mzee alikuwa na hekima kuliko mchungaji. Lazima ajue kufundisha. Na lazima awe anashika neno la imani. Na anasema kwa nini anasema hivyo? Kwa nini ufuatilie hizi sifa? Aya ya 10. Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, ni wazee hao, viongozi hao, wadanganyaji, hasa wale watohara, ambao yapasa vinywa vyao vifungwe. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, kanisa zima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu, kwa ajili ya hela. Hawa ni wachungaji. Hawa ni wachungaji. Watu wa hivyo hawapaswi kuchaguliwa. Nenda Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya yake ya 13. Matendo ya Mitume 1:13. Anasema mitume walifanyeje? Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro, Yakobo na Yohana na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa ni viongozi, hawa ni mitume. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja na wanawake walikuwepo, na Mariamu mama yake Yesu alikuwepo na ndugu zake. Mariamu mama yake Yesu alikuwa mle. Huenda katika hawa wangechaguliwa kuwa naye mzee, kuwa mtume. Maana Mariamu mama yake Yesu si alikuwa ni mtu mtakatifu kabisa?
Mm.
Si Biblia inasema umepata neema machoni pa Mungu. Si inasema hivyo?
Mm.
Wakati mimba inazaliwa, anapewa mimba, aliambiwa umepata neema machoni pa Bwana. Huenda angechaguliwa. Mariamu ni mtu mkubwa, na wale wanawake wangechaguliwa kuwa wachungaji, kuwa mitume hapa wangechaguliwa. Lakini sikiliza, 16. Petro anasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe lililonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi. Nini? Katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. 20. Bwana twende 20, 24. Anasema hivi, ngoja tuanzie 23. Anasema wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barnaba, Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Waliwaweka wawili, wanaume wote. Mariamu alikuwepo, wanawake walikuwepo. Kwa nini hawakuchaguliwa? Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote. Na mimi tunasema, ewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, sikia, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa. Na nani? Kuna Mariamu hapo? Kuna Jane? Kuna Salome? Mbona hamnijibu? Bwana ni mwema.
Hakuna. Wakati wote hakuna.
Kuna Salome hapo? Kuna Naomi? Hakuna. Wameweka hawa. 26 anasema hivi, wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11, akawa 12. Wanawake walikuwepo, hawakuchaguliwa. Sifa zipo wazi, awe mume wa mke mmoja, na sifa zingine zinafuata. Alafu nasikia nyinyi ni mfumo dume. Wewe kusikia hiyo? Hamjawahi kusikia hiyo kwa General Conference, Sabato Association? Umewahi kusikia? Wewe una mfumo dume kama aliyokuwa nao Paulo. Yaani saa hizi kuna watu wenye akili kuzidi Paulo pale. Ni hatari. Ni hatari hiyo. Sikia vizuri. Twende tuangalie Matendo ya Mitume 8. Mashemasi nao, najua wanaposema wewe una mfumo dume, wanasema aha, tunaweza tukaweka tu mashemasi wa kike tukaweka. Huo ni uongo. Ngoja nikuonyeshe kitu. Matendo ya Mitume sura ya 6, twende hapo tena. Nani awe shemasi? Sifa ziko wazi, tutaona tu. Aya ya kwanza, Biblia inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Shida ilitokea wapi? Akina nani walikuwa wanasahaulika wenye shida? Shida ilianzia kwa akina nani?
Wajane wao walisahaulika.
Kwa wajane, si ndio? Si akina mama.
Mm. Mm.
Sasa hivi akina mama, nani anatakiwa atatue shida zao? Si anatakiwa awe mwanamke mwingine?
Mm.
Au nakosea wapendwa?
Mm.
Shida imekusana kwa akina mama wajane kule. Lakini aya ya pili, sikilize ninachosema. Wale senasha la mitume 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, Chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili kuwaweka juu ya jambo hili. Naomba hili andiko nikae nalo nizungumze kidogo. Maana saa hii kuna watu wanasema wanawake hawapewi roho. Biblia inasema waliojaa roho hapa na hekima. Wanawake hawana hekima, sio kwamba hawana, wanayo. Lakini inasema chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Kwani hakuna wanawake wema wapendwa? Si wapo? Wenye kujawa na Roho Mtakatifu. Hakuna wanawake wenye kujawa na Roho Mtakatifu? Si wapo? Na hekima, swali, hawapo? Si wapo? Tuwaweke juu ya jambo hili. Ilipaswa wachukuliwe wanawake wakatoe mashida za wanawake wenzao, lakini ilikuwa hivyo. Sikiliza vizuri. Na sisi tutahudumu na kuomba. Katika kuomba na kulihudumu lile neno, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano moja. Hapo sioni Jennifer, hapo sioni Janeti, hapo sioni Pendo, hapo sioni Priska. Anasema hivi, wakachagua mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni, Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Hawa si wanaume hao? Lakini kwa nini wanaenda kutatua shida kwa wanawake? Hivi General Conference wameshindwa kuambia watu nini kilisababisha wachague mashemasi wa kike? Si wangewaambia hawa ni mashemasi wa kiume wanachaguliwa 7, na shida ilianzia kwa wanawake. Si wangechagua wanawake, shemasi mkuu wa kike si angeenda? Mitume hawakufanya hii. Ni kinyume cha neno la Mungu wapendwa, ni kinyume kabisa. Mariamu anafikiria kuwepo hapa. Kwenye Matendo ya Mitume mwanzo alikuwepo, hapa hakuwepo. Ananiambia tunakuweka Mariamu uwe shemasi mkuu. Mashemasi wakuu wote wa kike, Association General Conference mnaonisikia, hakuna aliyewaweka hapo ambaye yuko mbinguni. Hakuna. Shemasi wa kike, shemasi wa kiume ni sawa. Shemasi wa kike haramu kwa mujibu wa Biblia. Na nitakuonyesha haya nyingine. Hapa walichaguliwa mashemasi. Twende kitabu cha Timotheo wa kwanza, sura yake ni ya 3. Naenda kuhitimishia hapo. Sura yake ni ya 3. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Wahi hapo mpendwa. Nataka niseme kitu hapa afu tufanye uchaguzi. Timotheo ni wa kwanza sura ya 3 aya yake ni ya kwanza. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Ngoja kidogo. Askofu najua saizi hata hawaelewi watu. Askofu ni mchungaji, askofu ni mzee wa kanisa. Twende sasa. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uchungaji au uzee wa kanisa atamani kazi njema. Nitegemea hapa aya ya pili iseme imempasa aende Arusha University, imempasa aende Bugema University, ameenda Seventh Day Adventist University. Ningetegemea hivyo, lakini haoni, hatuoni hapo. Sasa hizi ukisema nataka kuwa mchungaji, kasome. Hatari sana, hatari sana. Sikiliza, mtu akitaka kazi ya uaskofu au uchungaji, atamani kazi njema, afanye nini? Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Nikasema anatakiwa aende Arusha University, hakuna. Aende Bugema University, hakuna. Sasa hii inatokaga wapi? Itoka wapi? Halo, si kuna mchungaji alikuwa anaitwa William Miller? Eh? Alisoma chuo gani cha Kisabato?
Hamna kichwani. Si kuna nabii anaitwa Ellen White? Alisoma chuo gani cha Kisabato? Rudini kwenye misingi ya zamani. Rudini. Sasa hii wanasayansi wakubwa wameshindwa na elimu ya Ellen G. White ambaye aliishia la tatu si la nne. La zamani. Hata kama ukiniambia la zamani ilikuwa na elimu sawa, sawa tu. Lakini ilikuwa la tatu na la nne, si la tatu, si la pili. Lower form. Unapeleka mchungaji Bugema. Na ninaomba kama kuna mchungaji yuko Arusha anasoma, yuko Bugema anasoma, tafadhali mwambieni. Tafadhali mwambieni hakuna sifa inayotakiwa imuweke hapo ya kwenda shule. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Iko hivyo. Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole. Si mtu wa kujadiliana, asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake. Yaani, mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Jinsi familia ilivyo na uongozi, ndivyo kanisa lilivyo na uongozi. Kwa nini? Biblia inasema mwanamume ni kichwa cha familia, mwanamke ni nini? Si ni amtii mume wake? Alafu anasema kama jinsi mwanaume ni kichwa cha familia, ndivyo ilivyo Yesu ni kichwa cha kanisa. Sasa hii wamebadilisha ndoa, wanaweka mwanaume yaani mwanamke. Unajua kuweka viongozi wa kike kanisani ni kusema hivi, kanisa limuongoze Yesu. Maana mwanamume ni mfano wa Kristo, mwanamke ni mfano wa mwanamke ni mfano wa kanisa. Sasa leo kanisa liwe kiongozi kuliko Yesu. Machukizo. Na huu ndio unaitwa ushoga huu kanisani, ushoga wa aina nyingine. Ni aina tu za ushoga ambao unatetewa saa hii. Ni mchungaji anaitwa Pastor Naomi, Pastor Amina, Pastor sijui nani nani. Majina ya kike. Pastor tu neno lenyewe. Hii kitu nitakipigia kelele na simalizi, sinyamazi leo wala mtu asininyamazishe. Huu ni uasi. Isaya 3:12. Naomba mnisomee hapo haraka. Isaya 3:12. Mimi naendelea na aya yangu ya Timotheo sura ya 3. Isaya 3:12. Ala. Biblia zenu mmeficha hapo. Watu wa Mungu. Isaya 3:12. Inasemaje? Nisomee mzee. Soma kwa nguvu kabisa.
Anasema katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu, Mungu anasema
watoto ndio wanaowaonea
watoto wanawaonea, watoto hawajaoa.
na wanawake ndio wanao watawala.
Na wanawake ndio wanaofanya nini? Maliza.
Enyi watu wangu,
Enyi Seventh Day Adventist my people.
wakuongozao wakukosesha,
Wanaowaongoza ndio wanaowakosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako, ambayo Yeremia anasema sura ya 6 aya 16, rudini katika njia kuu mkaone i wapi njia hiyo. Wanaiharibu. Hatuwezi. Au unaona kubali eti mshiriki wa kanisa unaandikwa kwenye church book, kitabu cha kanisa. Unaitwa nani? Naitwa Paulo Marosha. Hapa anakuuliza nani? Pastor Amina. Na umekubali? Hapana. Timotheo, tunarudi kwenye Timotheo sura ya 3 aya yake ya 8. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahilivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wa kutamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Imani ya kweli ni hiyo.
Hawa pia wajaribiwe kwanza, sio waende Bugema kwanza, sio waende Arusha kwanza, sio waende chuo chochote cha dunia, wajaribiwe kwanza. Halafu anasema wajaribiwe kwanza, anaendelea kusema wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, kisha kuonekana kuwa hawana hatia. Wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahimilivu. Oh, kumbe shemasi sio mke, maana ingesema waume zao. Alafu utaona mtu amekimbilia Fibi. Fibi alikuwa mhudumu Kenkrea. Mwanamke alikuwa anapikia tu watumishi. Anasema alikuwa mzee wa kanisa. Alikuwa anakaribisha tu na kupikia, anahudumia. Ananiambia Fibi alikuwa mzee wa kanisa la Kenkrea. Ni kwa kweli. Unajua ukishaasi ukatoka kwenye ukweli utapoteana. Wake zao. 12, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Bwana ni mwema.
Wakati wote,
Nikienda kufikisha hapo, najua kila mmoja ameelewa. Mungu atusaidie. Ni uasi mwanamke kuwa mzee wa kanisa, mwanamke kuwa mchungaji, mwanamke kuwa shemasi. Bwana atusaidie tuchague viongozi sawa sawa na mapenzi yake. Usinyoshe mikono kwa mtu ambaye sifa haipo. Nyamaza. Nyosha mkono kwa mtu ambaye sifa yake inatajwa. Bwana ni mwema na unamuona nayo.
wakati wote.
Karibuni kwa nyongeza. Naona hamna nyongeza, naomba sasa tupige magoti tuombe. Tuhitimishe kwa kupiga magoti. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Zamani ni mbaya. Tupigeni magoti tumuombe Mungu atusaidie. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa unaendelea kujifunua kwetu kupitia neno lako. Tusaidie Baba katika kila jambo tunapofanya. Tusaidie Baba tukajiandae kwa ajili ya nyakati hizi mbovu na za hatari zijazo mbele zetu. Amsha kila mmoja wetu. Tusaidie Baba kufanya matengenezo. Tusaidie kusikia neno lako na kulitii. Tusaidie Baba ukafungue bongo zetu. Badilisha tabia yetu, tuumbe upya kwa kutujaza kwa Roho wako Mtakatifu. Baba yetu, usitupungukie. Tutie nguvu katika nyakati hizi tunazopitia. Katuimarishe na kututetea katika kila jaribu. Baba, tunasema asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Na wako watu ambao wako katika makanisa na mabaraza mbalimbali wanaingia ili kuchagua viongozi. Wasaidie Baba wakachague ilivyo sawasawa na neno lako. Samehe uovu ambao umewekwa kwa muda mrefu, ikiwa ni sawa, ikiwa ni mapenzi yako. Lakini peleka maonyo haya wengi wakakuone wewe kupitia haya. Asante kwa kuwa utatenda. Tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.